Karibu tena kwenye Chakula cha Roho, na leo tunajifunza kwa habari ya neno. Tunajifunza kwa habari ya neno. Kichwa cha somo ni neno. Tutasoma andiko moja kutoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutashusha. Tumshukuru Mungu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Umetamani tena kutufundisha, umetamani tena kutusaidia. Karibu katikati yetu Roho Mtakatifu. Tupe sawasawa na uhitaji wa roho zetu. Amen. Yesu amekaa na Petro, amekaa na watu wengine. Alipoona wamefanya kazi usiku kucha, naye hakujua na wala hakuwepo wakati wanafanya zile kazi. Kwa sababu hakuwepo, amefika akataka aanze kuongea nao. Akawaambia kitu kimoja, naomba mshushe nyavu zenu, naomba mshushe nyavu zenu. Wakamjibu wakamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha lakini hatujapata kitu, tumekesha. Sikiliza nikwambie, wakati hawa jamaa wanamjibu hivi, hawa jamaa walikuwa ni wataalamu wa bahari, walikuwa ni wataalamu wa uvuvi, wanazijua sehemu zote ambazo samaki wanaweza wakapatikana, lakini ule usiku walifanya kazi na hawakupata. Yesu kama mfalme, Yesu kama Mungu anawaambia shusheni nyavu zenu, na hawakuwa wabishi. Wangekuwa ni Watanzania, wangekuwa ni Waafrika, wangekuwa ni watu wengine wa leo, wangeanza kufanya argument, wangeanza kubishana, unajua tumefanya, unajua tumefanya hivi. Lakini wale jamaa walikuwa very calm, wakasema lakini kwa neno lako tutashusha. Neno la Mungu haliji hivi hivi. Neno la Mungu halitoki hivi hivi, linatoka likiwa na uaminifu, linatoka likiwa na pumzi ya Mungu. Saa amewaambia, saa amewaambia, saa amewaambia kuna kitu kilifanyika. Saa amewaambia kuna kitu kilifanyika. Mbingu zilisikia, ardhi ilisikia, na kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kilisikia. Walipoachilia zile nyavu, samaki wakaanza kupatikana. Sehemu ni ile ile, mahali ni pale pale. Hasa unajiuliza, kwa nini muda wote wamefanya kazi usiku kucha hakuna kitu kilichotokea? Hakuna kitu kilichotokea. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu halina mazoea. Neno la Mungu halina ujuaji. Neno la Mungu halina kusema mimi nimezoelea sana, nimekuwa hapa kanisani kwa muda mrefu. No, neno la Mungu kila siku ni jipya, linafanya kazi ya kuisha nafsi zetu, linafanya kazi ya kuisha akili zetu, linafanya kazi ya kuzifufua. Petro alijua na wenzake walijua, na mimi natamani na wewe ujue, neno la Mungu halina mazoea. Neno la Mungu halina kukariri kwamba mimi no, najua sana, nimekaa hapa muda mrefu. Neno la Mungu ni lugha ya Mungu. Neno la Mungu ni tabia ya Mungu. Neno la Mungu ni ufunuo wa Mungu. Neno la Mungu ni uhalisia wa Mungu. Ndio maana nashangaa kuona watu wanakimbizwa na miujiza, wanakimbizwa na miujiza. Leo inawavuta hapa, leo inawavuta pale, lakini neno liko very clear. Hatutaishi kwa miujiza, tutaishi kwa neno. Hatupaswi kuishi, hatupaswi kuvutwa na miujiza. Sikia nikwambie kitu kimoja. Siku moja nilikuwa nasoma habari ya Musa. Musa akiwa ameenda nyumbani kwa Farao kuwaokoa wana wa Israeli. Alipofika pale nyumbani kwa Farao, alitupa nyoka yake, alitupa fimbo yake ikageuka kuwa nyoka. Na watu wa upande wa pili wakasema, Musa usitutanie wala usituchoshe, na sisi tuna fimbo. Wakazitupa fimbo zao na zenyewe zikageuka nyoka. Mimi natamani nikufundishe, si tu kwa Mungu kuna miujiza, hata kwa shetani kuna miujiza. Kwa kabla hujavutwa na miujiza, jua ni nguvu gani inafanya hiyo miujiza. Nguvu ya shetani inaweza ikafanya na nguvu ya Mungu inaweza ikafanya. Kwa miujiza sio kitu cha kutuvutia. Miujiza sio kitu cha kutuvutavuta, cha kutuhangaisha kutoka hapa kututoa pale kutupeleka pale. Tumeambiwa tutaishi kwa neno. Sikiliza, tumeambiwa tutaishi kwa neno. Miujiza inaweza ikawepo, lakini miujiza isiyokuwa na neno haina msaada. Narudia tena, miujiza inaweza ikafanyika. Sikatai miujiza inayofanyika kwa nguvu za Mungu, ipo na inafanyika na inadumu, lakini hatupaswi Wakristo wa sasa kuishi kwa miujiza.
Tunapaswa kuishi kwa neno. Watu wafundishwe, watu wajifunze, wawe trained, wawe equipped, ili wakienda wanasema sasa tumetosha, tunaweza tukafanya hivi vitu. Tunatakiwa tuishi kwa neno. Wanafunzi wa Yesu walijua, Petro anashusha zile nyavu, anajua kabisa kwamba kwa neno lako tutashusha, kwa neno lako tutashusha. Neno la Mungu ni uzima. Likitamka kwa habari ya magonjwa, magonjwa yanaondoka. Likitamka kwa habari ya vifungo, vifungo vinaachia. Neno ni maana halisi ya Mungu. Na mimi natamani kizazi chetu, uamsho umefika malangoni, uamsho umefika. Muda ambao manabii walitamani kuishi ndio huu ambao tunauishi. Kila kitu kinakuwa halisi, nguvu za Mungu zinakuwa halisi, utendaji kazi wa Mungu unakuwa halisi, neno la Mungu linapata maana, linapata uamsho kiasi cha kwamba likisemwa linaenda kufufua, linaenda kuchukua, linaenda kuzalisha kitu kingine, linaenda kuzalisha mambo ambayo ulikuwa unayasikia lakini sasa yanakuwa halisi na kweli. Mungu azalishe kiu, Mungu azalishe shauku ya kutafuta neno, Mungu azalishe shauku ya kujua neno lake. Siku moja nilikuwa nasoma andiko moja, maandiko yanasema hivi: Mungu akawafungulia, akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Alipokuwa anasema akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, hakuwafunulia kwa kuwawekea mkono. Lile neno ni neno la Kigiriki expound, expound, neno la Kigiriki ilikuwa na maana he teaches them, he teaches them, aliwafunulia kwa fundisho. Muda umefika Wakristo tufundishwe, muda umefika Wakristo tuwe trendi, muda umefika kubali kukaa chini ukafundishwa, ili siku ukiambiwa nenda kafundishe, umekuwa trendi, umekuwa equipped, unaweza ukafanya. Kwa mfano nikuulize, ukihangaika na miujiza, after all miujiza inakupeleka wapi? Ukihangaika na vitu vingine vingi vinakupeleka wapi? Angaika kujua neno, angaika kulipata neno, angaika kulifahamu neno, angaika utengenezwe katika namna ambayo neno la Mungu litakuwa halisi kwenye maisha yako. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni ufunuo wa Mungu, neno la Mungu ni sura halisi ya Mungu. Maandiko yanasema naye Roho akafanyika mwili, naye neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu. Kwa kama Mungu ni neno, akafanyika kuwa mwili ili tuone utukufu. Neno lina utukufu, neno linapandisha, neno linakweza, neno linauisha. Likija ndani ya mtu linakuja with power, linakuja likiwa na nguvu. Kama kuna sehemu ulikata tamaa, neno likija linakupa nguvu. Kama kuna sehemu ulikuwa unasikia hofu, neno likija linazalisha kiu ndani yako, linazalisha shauku ndani yako. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, azalishe kiu ya kulifahamu neno. Mungu akubariki. Amen.